Maanisha mnafikiri natania, niko serious. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema hapa hatukusanyi kila takataka, hatukusanyi kila mtu. Njoo na dhambi yako ujifunze, ubadilike. Nachokitaka ni hicho tu. Anayekuja uchi aje, hata akiwa uchi atasaidiwa, atafundishwa. Ila wewe ambaye unajua msingi mzima wa mahali hapa, ukifanya ujinga hatutaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Hao wageni nitawavumilia kwa kuwa hawajui hapa, ndio wanajifunza, ndio wanasikia. Au hata akifanya vitu vya kijinga nitaongea naye taratibu, namsaidia. Wewe mwenyeji, hapana, hatuendi hivyo, kwa sababu wewe unatakiwa hao wageni wajifunze kwako. Wewe ukiiba, wao wanafanya nini? Na sasa hivi wanawake mmebadilika, ndio mnatongoza wanaume mpate hela. Naongea uongo? Naongea uongo? Vinguo vyenu mnavyovaa nyumbani havitongozi wanaume, au mnafikiri mpaka muongee tu? Mnanuna. Na wauliza, vinguo vyenu havitongozi wanaume huko mabarabarani? Menyamaza. Tutakutana tu huko, tutakutana tu, si mnajikausha hapa, tutakutana tu. Mnajifanya watakatifu, mmeokoka kuliko Biblia. Haya, tendeni. Amina, eh? Kwa hiyo Mungu huvunjwa kwa Mungu na sadaka huvunjwa kwa sadaka, na maanisha ya kwamba hiyo madhabahu ya matambiko ya ukoo wenu na makabila yenu yana Mungu anayeyashikilia ili uchomolewe kwenye vifungo vya ukoo, magonjwa ya ukoo, laana za kiukoo. Bibi alipata shida kwenye uzao na wewe unapata shida kwenye uzao, ili ung'olewe huko. Shangazi yako alikufa kwa ugonjwa fulani, ndio unaumwa wewe. Watoto wako hawasomi na wewe uliishia njiani. Uelewe hiyo shida ni ya kiukoo, ni ya kifamilia, kwamba basa kwetu hakuna hata mtu mmoja aliyeokoka, ni mimi tu, na mimi mwenyewe bado ni mgogoro mgogoro kanisani. Ni madhabahu ya ukoo na kabila imeshika, imesimama kwamba basa sisi familia yetu ni maskini, hakuna hata mmoja ambaye tunaweza mpigia simu tukamwambia tutumie hata 100,000 na akatuma. Hawana uwezo. Ni madhabahu ya ukoo imeweka ukuta kwamba ukoo huu hautafanikiwa. Ili ivunjwe hiyo madhabahu, yuko Mungu anayeitawala. Sasa Mungu huyu uliyemjia hapa, tunawapambanisha kati ya Mungu huyu na Mungu yule. Hatua ya pili, ile miungu ilipewa sadaka na babu zako na mama zako, ilipewa sadaka. Cha kufanywa sadaka huvunjwa kwa sadaka. Usitujie mikono mitupu na usituletee sadaka ya wizi. Kwa kukwambia ulete sadaka usifikiri na kusanya kusanya zozote. Yaani huna, bora uje mikono mitupu. Na nikwambia sadaka sio lazima fedha. Umeishiwa, huna cha kumtolea. Nimesema beba kilicho ndani ya uwezo wako. Kama ni chumvi nyumbani kwako, chota vijiko viwili, weka sadaka hiyo, inapokelewa kwenye madhabahu. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Na wabarikiwa wale ambao huwa wanakuta karanga mpaka kwenye kikapu. Mungu awabariki sana, mna akili. Bwana Yesu asifiwe. Mna akili kuliko ukose sadaka, bora ujiongeze kama unafanya biashara hiyo, kama hauna. Amina, eh? Kwa hiyo sadaka huvunjwa kwa sadaka. Walitoa sadaka, tunatoa sadaka. Kanuni inayofuata, sheria huvunjwa kwa sheria. Nimesema kila madhabahu ina sheria au agano au mkataba au mwongozo. Ndio maana walisema kila mwisho wa mwezi wa 12 njooni. Ndio maana walisema kila miaka kadhaa twende kwenye makaburi ya wazazi wetu tukayapalilie, tuwe tunaongea na maneno haya, tupike na chakula, kisha tule, tutoe na sadaka. Ndio maana walifanya hivyo. Kwa nini? Ni madhabahu ile inaelekeza hivyo. Hiyo inaitwa sheria. Sasa na huku kwa Mungu kuna sheria, namna ya kuvunja madhabahu ya kule, sheria ipigane na sheria. Manake wewe anza kufuata sheria ya Mungu wa hapa. Sema amen.
Amen.
Naenda rahisi sana kwa kuwa lazima tuombe, nilisema. Kanuni inayofuata namba 4 inasema kuhani huvunjwa kwa kuhani. Kila madhabahu ina kiongozi. Kazi ya kuhani, nilisema kuhani ina kazi nyingi, lakini kazi mojawapo ni kumchukua Mungu wake kumleta kwa watu na kuwachukua watu kuwapeleka kwa Mungu wake.
Mimi ni kuhani wa madhabahu hii ambaye kazi yangu ni kukuchukua wewe kukupeleka kwa Mungu na kumchukua Mungu kumleta kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mnasikia shuhuda, mnapata shuhuda, mnaona matendo makuu ambayo Mungu anafanya. Kwa nini? Ulikuja na shida zako, nikakuchukua nikakupeleka mbele za Mungu, nikachukua majibu ya Mungu nikaleta kwako. Kwa hiyo kuhani huvunjwa kwa kuhani. Zile madhabahu za wazee wako zilizojengwa kiroho, unatembea na kuhani ambaye anasimamia misingi hiyo. Munisikilize vizuri, munisikilize vizuri. Hakuna mlinzi anayelinda chumba ambacho hakina kitu. Nini maana ya kauli yangu? Na kusaidia ujue kwamba wewe hapo ulipo kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho unafuatiliwa, unatafutwa, unawindwa. Asikuambie mtume wala asikuambie nabii wala asikuambie mchungaji kwamba ukishaokoka hakuna roho inayokufuatilia. Biblia imeshasema, akagombane na Biblia. Biblia iko wazi. Petro wa kwanza kule ukisoma, Ibilisi ni kama simba au ngurume, huzunguka huku na huku akitafuta mtu ameze, huzunguka. Amekukosa dakika 5, 6 zijazo anakutafuta. Kwa lile jeshi la ukoo wenu, kabila lenu ambalo ni mizimu. Nimekuambia mizimu sio roho ya babu yako wala sio roho ya baba yako. Mzimu ni mashetani yanayotenda kazi kwenye ngazi ya ukoo wako na kabila yako kwa sura ya wazee wako waliokufa. Ndio hicho unachodanganywa. Babu amenitokea kwenye ndoto, ameniambia nichukue nazi nikapasue kaburini. Sio babu. Babu yuko kuzimu mahali pa mateso kwa kuwa hakuokoka. Tauliza tu maswali hapa kwa urahisi. Ni wangapi wameniota mimi mchungaji na wakemea? Nyosha mkono uliyewahi kuota ndoto hiyo. Yaani umeota ndoto afu nakwambia hicho kitu acha. Nyosha mkono. Kwa kwanza wewe. Ni wangapi wameota ndoto na wapa maelekezo? Mchungaji anakuja anakupigia simu, aisa anakuja unamuona anakupa maelekezo. Inua mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi waliota ndoto wako kwenye hatari, halafu unaona mchungaji wako anakuja unatoka kwenye hatari? Nyosha mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa wanaosema waliota ndoto, mimi nawaelekeza kwenye ndoto, usifikiri mimi nitakuja kukuelekeza. Mungu wa madhabahu huchukua sura ya kuhani wake kuongea na wewe, kwa kuwa Biblia iko wazi kwamba hakuna anayeweza kumuona Mungu live akaishi. Kwa anachokifanya, anavaa sura ya mtumishi wake uliyemwamini, anakuja anaongea na wewe kwa ndoto. Vile vile na mizimu inachukua sura ya babu yako, inakuja inaongea na wewe. Sio babu, mizimu. Sio mimi pasa, Mungu. Naelewa anachoongea sasa? Kwa usianze kusema ni babu aliniambia nikapalilie kaburi na nifanye hivi na hivi. Nilikuambia kaburi kusafisha sio dhambi. Safisha kaburi, ukimaliza ondoka. Dhambi ni pale utakapoambiwa wakati unasafisha au kisha safisha, ongea maneno haya, chukua hii pombe au kitu fulani, mwaga hapo. Hiyo ni dhambi, kwa kuwa hakuna mahusiano kati ya waliokufa na walio hai. Babu alishakufa. Ukifanya hivyo ambavyo unaelekezwa, Biblia inasema msifanye ibada ya wafu. Hiyo ni ibada ya wafu. Maana yake wewe unaabudu shetani mzima mzima aliyejificha kwa sura ya babu. Ni Ibilisi aliyejificha kwa sura ya babu. Tabia ya shetani ni kujificha. Tabia ya shetani ni kujificha. Asili yake imedhihirika tangu awali. Ibilisi hana umbo, hana umbo moja, hatumii umbo moja. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi hawatumii umbo moja. Atakuja kama paka, atakuja kama mjusi, atakuja kama mende, atakuja kama mbwa, atakuja kama mbuzi. Ni maumbo wanayoyatumia. Atakuja kama kuku, ni maumbo wanayoyatumia, kwa kuwa baba yao ndivyo alivyo. Kwa hiyo huvaa sura ya babu, Anaongea kwa sauti ya babu, mavazi aliyokuwa anayapenda babu, mavazi aliyokuwa anayapenda mama yako, mavazi aliyokuwa anayapenda baba yako, lakini sio baba yako. Ukitia atakachokuambia kwenye hiyo ndoto, umemwabudu shetani. Safari ya jana muhimu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si mnanielewa vizuri ninachokiongea hapa? Si naeleweka vizuri ninachokiongea? Kwa naongea maneno haya nikusaidie uelewe ni nini kinachoendelea ili usifanye makosa. Kwa hiyo kuhani huvunjwa na nani? Sasa ili hiyo madhabahu ivunjwe, nimesema tunampambanisha Mungu wa madhabahu na miungu yao. Hatua ya pili, sadaka huvunja sadaka. Itahitajika sadaka, ndio maana nimekutuma Jumapili, andaa sadaka, weka kwenye bahasha, andika jina lako. Hatua inayofuata nimesema sheria, na wao waliweka sheria zao na taratibu zao ukazifuata. Sasa unaanza kufanya kinyume cha taratibu zao. Wakisema tuma sadaka, waambie napo nakotoa, kwamba ikifikaga mwezi fulani tunavaaga mavazi ya rangi fulani. Mavazi gani? Meusi, wewe vaa meupe. Yaani usiwafuate wanavyotaka, kwamba tunakulaga chakula fulani kila mwezi fulani kuenzi kitu fulani. Chakula gani? Kande, we kula miogo. Amina eh? Amina eh? Amina eh? Tunafanyaga ibada miguu mguu mmoja tumeweka juu, na kuambiaje wewe cha kufanya fanya ibada na umekaa, ila unamfanyia ibada ni wa wapi? Wa mbinguni. Ndio kanuni za kuvunja madhabahu, ni kufanya kinyume cha yale waliotuelekeza wazazi wetu kufanya. Mimi nimekupa maelekezo mengi ambazo sisi wazee wetu walitufundisha, sina haja ya kurudia kwa muda wangu unitoshi. Amina. Kwa kuhani huvunjwa kwa kuhani, maana yake nini? Sasa yapaswa uwe na mchungaji na sio mchungaji mwenye sifa za kuitwa mchungaji. Uwe na pasta mwenye sifa za kuitwa pasta, sio pasta mzinzi niombee, sio pasta mwizi niombee. So mnasikia malalamiko mengi, nimeenda kwa wachungaji wengi sijapona. Huwezi pona, sio kila mchungaji mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wameweka masoko, sio kanisa, ni soko, akusanye hela, akimaliza anaondoka. Anachokudanganya anaijua Biblia, kwa kuwa chuo cha Biblia kipo, hata wewe ukienda kusoma unaijua Biblia, lakini uchungaji ni roho inayotoka kwa Mungu, anawekewa ndani, kisha anaongozwa. Soma Biblia, timiza Biblia kwa manufaa yangu. Elimu ni nzuri, bila roho hutafanya sawasawa na kile unachojifunza. Amina eh? Amina eh? Na leo anachokisema, huwezi ponywa ukaombewa na mtumishi wa Mungu ambaye hana nguvu za Mungu. Haiwezi tokea, haiwezi tokea. Isipokuwa ndio wale ambao wanatumia nguvu za Ibilisi, naye haponyi magonjwa mengine. Unauziwa keki huko na vitambaa vyenu, mkauziwe mpaka na mikojo. Unaopenda kwenda mwende tu. Nguvu za Mungu zinauzwa, nguvu za Mungu zinauzwa, nguvu za Mungu, nguvu ya Mungu unaweza ukaishika kwa mikono wewe. Nguvu ya Mungu ishike eti ni nguvu ya Mungu, naishika nguvu ya Mungu kwa mkono. Mwenye nguvu mwenyewe haonekani, wewe ushike nguvu zake kwa mikono, ni akili kwenye kichwa. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Mwenye nguvu mwenyewe humuoni kwa macho, alafu ukashike nguvu zake. Kitambaa cha upako shika. Utoto mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni utoto mtupu uliokisiri kabisa. Chumvi ya upako Mungu amenituma, mkichukua chumvi ya upako mkinyunyiza kwenu kunakuwa na usalama. Mwe mnaelewa asili ya shetani nini? Uganga, uganga ule ule, wamebadilisha tu, wamevaa suti na makanzu, wako misikitini na makanisani, ila ni waganga wale wale. Unanikatalia sasa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukienda kwa mganga si utaacha kukosa vifaa, si unakuta vifaa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sisi kifaa kimoja, Biblia tu. Bwana Yesu asifiwe. Vyote tutakavyofanya kimwili vimeandikwa huko. Maji ya upako yameandikwa wapi? Mafuta yameandikwa wapi? Mwe mnaacha imani za ajabu. Na yote mnakimbilia huko kwa kuwa hamkemewi dhambi mkienda kule. Ila mkiingia huku mnaambiwa uzinzi acha. Unaona, mchungaji ananiharibia dili langu, ndio nakula kwa ajili ya uzinzi, bora niende huko. Ndio maana mnatukimbia. Lakini ndio kwa Mungu wa kweli mnasaidiwa, hamtaki. Amina eh? Kwa kuhani huvunjwa kwa kuhani. Kwa pata pasta ambaye ana sifa za kuwa pasta. Sifa ya kwanza awe mtakatifu. Sio.